Peter ni kijana mtulivu sana lakini pia mwenye aibu. Ukimya wake ulimfanya awe shabaha ya kudhulumiwa na wanafunzi wenzake kila mara. Yaani anapata tabu kila siku kutoka kwa wababe wa shule mpaka imefikia hatua ya kuanza kuchukia mazingira ya shule. Hata hivyo, si kila mtu anamchukia Peter. Alikuwa akipendwa na mwalimu mmoja aliyefahamika kwa jina la Miss Divine. Siku moja alipokuwa darasani, mwalimu huyo alimwambia kuwa anapaswa kujiandaa kwa ajili ya sherehe ya kutisha inayokuja hivi karibuni, Halloween. Pia alimwagiza kuwaambia wanafunzi wenzake kuanza maandalizi. Baada ya shule, aliporudi nyumbani, aliwaeleza wazazi wake, baba yake Mark na mama yake Caro, kuhusu sherehe hiyo na kwamba anahitaji mavazi ya kutisha ili aweze kushiriki. Lakini baba yake alimkatalia na kusema kuwa haiwezekani, kwani miaka kadhaa iliyopita, kwenye siku kama hiyo ya Halloween, mtoto mmoja alipotea. Tukio hilo liliwafanya wazazi kuwa waangalifu sana na watoto wao. Japokuwa Peter alikuwa na shauku kubwa ya kushiriki Halloween, hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na uamuzi wa wazazi wake. Alielekea chumbani kwake kupumzika. Hata hivyo, alipokuwa amelala, ghafla alisikia kelele kutoka ndani ya ukuta wa chumba chake. Akishtuka, alikimbilia chumbani kwa wazazi wake kuwaambia, lakini waliamua kupuuza na kumwambia arudi kulala. Hili lilimtokea mara kwa mara, lakini kila alipowaambia wazazi wake, walimwambia kuwa huenda ni ndoto tu anazoota. Kesho yake shuleni, Miss Divine aliwagiza wanafunzi wachore michoro ya kutisha, lakini mchoro wa Peter ulimshangaza sana mwalimu, kwani ulikuwa wa ajabu. Ulionyesha mtoto aliyekuwa amelala chumbani, huku pembeni yake akiwa na mtu asiyeonekana vizuri, ambaye alionekana kuwa anaomba msaada. Mwalimu alichukua mchoro huo na kupeleka nyumbani kwa kina Peter, ambapo alikutana na mama yake, Caro. Alimuonyesha mama yake ule mchoro, lakini hakushtuka hata kidogo, jambo lililomshangaza mwalimu. Baada ya kurudi ndani, mama yake alianza kumuuliza Peter kwa nini alichora mchoro huo unaoonyesha chumba chake. Peter alimjibu kuwa huyo mtu aliyekuwa kwenye mchoro anapatikana nyuma ya ukuta wake, lakini mama yake alimpinga na kumwambia aachane na mawazo ya kijinga. Siku iliyofuata shuleni, kila mwanafunzi alipewa kazi ya kuchora mchoro wa kutisha, lakini Peter alichora mchoro mzuri zaidi ya wote, jambo lililomfanya mwanafunzi mmoja aliyefahamika kwa jina la Brani, ambaye alikuwa na wivu, kuchana mchoro wake. Hili lilimhuzunisha sana Peter na aliondoka akiwa na huzuni kubwa. Aliporudi nyumbani, yule mtu aliyekuwa nyuma ya ukuta alianza kumpa Peter maneno ya kumtia moyo, akimwambia kuwa anaweza kujilinda mwenyewe. Hili lilimfanya Peter kuanza kubadilika. Siku iliyofuata, alimfuata Brani na kumsukuma kutoka juu ya ngazi, jambo lililomfanya kijana huyo avunjike mguu. Kutokana na tukio hilo, Peter alifukuzwa shule. Baada ya kupata taarifa hizo, wazazi wake Mark na Caro waliamua kumfungia kwenye basement kama adhabu kwa kosa alilofanya, wakimwambia kuwa familia yao haikubali kutumia nguvu kutatua matatizo. Missy Divine, ambaye alishangaa kutomuona mwanafunzi wake kipenzi, alifika nyumbani kwa kina Peter kuuliza maendeleo yake. Wazazi wake walimkaribisha ndani na kumwambia kuwa Peter sasa atakuwa akifundishwa na mama yake, kwani Caro alikuwa mwalimu kabla ya kuacha kazi na kufanya shughuli nyingine. Missy Divine aliondoka akiwa na wasiwasi mkubwa, akijiuliza kuhusu hatma ya Peter, kwani siku hiyo hakuweza kumuona kabisa. Baada ya Peter kupelekewa chakula na mama yake basement, yule msichana aliyekuwa nyuma ya ukuta alianza kumweleza Peter ukweli. Alimwambia kuwa yeye ni dada yake mkubwa anayeitwa Sara na kwamba alifanyiwa kitendo cha kutisha na wazazi wao miaka kadhaa iliyopita kwenye siku ya Halloween. Alimweleza kuwa mtoto mmoja alijaribu kumsaidia Sara siku hiyo ya Halloween, lakini wazazi wao walimuangamiza. Kisha wakatunga hadithi kuwa kuna mtoto aliyepotea kwenye mtaa wao. Sara alimaliza hadithi yake kwa kumwambia Peter kuwa mwili wake umefukiwa mahali fulani na kumwomba aende kuuchimbua. Peter alipofika pale, alikuta mabaki ya mifupa, jambo lililoonyesha kuwa hadithi ya Sara ilikuwa ya kweli. Sara aliendelea kumpa maelekezo Peter, akimwambia kuwa sasa yeye ndiye anayefuata, kwani wazazi wao wamepanga kumwangamiza na kumfunga nyuma ya ukuta kama walivyomfanyia yeye. Akamweleza kuwa kama anataka kujiokoa, lazima awangamize wazazi wao wote. Baada ya kurudi ndani, Peter alijaribu kumpigia simu Miss Divine, lakini kwa bahati mbaya baba yake Mark alimfumania. Mama yake alisikia mazungumzo hayo na kuingilia, akimweleza Miss Divine kuwa kila kitu kipo sawa na kwamba Peter alitaka tu kumsalimia kwa sababu alikuwa amemkosa sana. Baadaye usiku, wakati wa chakula cha jioni, Peter alionekana kutocheza na chakula chake kama kawaida. Baba na mama yake baada ya kula waligundua kuwa Peter alikuwa amewawekea sumu kwenye chakula chao, jambo lililosababisha Mark kupoteza maisha papo hapo. Mama yake, Caro, alipokuwa akijaribu kumzuia Peter, alijikuta akijipiga kisu mwenyewe na pia kupoteza maisha.
Kabla hajafariki, alimwonya Peter asiruhusu Sara kutoka nyuma ya ukuta. Peter hakuelewa kwa nini mama yake alimwonya hivyo, lakini alichukua funguo na kwenda kumfungua Sara. Baada ya kuvunja sehemu ya ukuta, Sara alitoka, lakini kumbe hakuwa binadamu wa kawaida. Alimwambia Peter kuwa wazazi wao hawakufurahia kuzaliwa kwake kwa sababu alikuwa na umbo la kutisha, jambo lililowafanya wamfungie ndani na kutomruhusu kutoka nje. Sara aliendelea kumweleza Peter kuwa wazazi wake walimpenda sana yeye, jambo lililomfanya awe na wivu na kutaka kulipa kisasi kwao na kwa Peter pia. Ghafla, Brani pamoja na ndugu zake waliingia ndani ya nyumba ya kina Peter kwa lengo la kulipa kisasi, lakini walikutana na balaa, kwani Sara aliwamaliza wote kwa muda mfupi. Peter alibaki peke yake akijutia kila kitu alichokifanya. Miss Divine alifika nyumbani hapo kutazama hali ya Peter, lakini alipofika ndani alikuta mazingira ya kutisha. Alisikia sauti ya Peter ikimwambia akimbie, lakini Miss Divine alikataa na kutaka kumchukua Peter waondoke pamoja. Lakini haikuwa rahisi. Sara alifanikiwa kumkamata Peter na kumrudisha ndani. Miss Divine alikataa kumwacha, akaamua kurudi ndani, lakini akakuta Peter ameshafungiwa ndani ya chemba aliyokuwepo Sara awali. Sara alimwambia Peter kuwa hawezi kukaa ndani ya eneo hilo kwa muda mrefu. Ikiwa hataweza kutoroka, basi siku moja atamtafuta popote alipo na kumaliza kazi yake. Na huo ndo mwisho wa kigongo chetu. Naomba subscribe na like hii video ili iwafikie watu wengi zaidi. Asante.